Mlango wa 7. Ikawa hapo ukuta ulipojengwa na milango nimekwisha kuisimamisha, na mabawabu na waimbaji na Walawi wamewekwa, ndipo nilimwagiza ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemedari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi. Nikawaambia, yasifunguliwe malango ya Yerusalemu kabla halijachomoza jua, nao walinzi wangali wakisimama bado, waifunge milango mkaikaze. Kisha wekeni walinzi wa zamu wa hao wakao Yerusalemu, kila mtu na zamu yake, na kila mtu kuielekea nyumba yake. Basi mji ulikuwa wa nafasi nyingi, tena mkubwa, lakini watu waliomo walikuwa haba, wala nyumba hazijajengwa. Mungu wangu akanitia moyoni mwangu kwamba niwakusanye wakuu na mashehe na watu, ili wahesabiwe kwa nasaba. Nikakiona kitabu cha vizazi vya hao waliokwea hapo kwanza, nikaona ya kwamba nimeandikwa humo. Hawa ndio wana wa wilaya waliokwea kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadreza mfalme wa Babeli aliwachukua mateka, nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake. Ndio hawa waliokuja pamoja na Zerubabeli, Yoshua, Nehemia, Seraya, Reelaya, Nahamani, Mordekai, Bilshani, Mispari, Bigwai, Rehumu na Baana. Hii ndiyo hesabu ya wanaume wa watu wa Israeli. Wana wa Paroshi 2172, wana wa Shefatia 372, wana wa Ara 652, wana wa Pahath-Moabu wa wana wa Yeshua na Yoabu 2814, wana wa Elamu 1254, wana wa Zatu 845, wana wa Zakai 760, wana wa Binui 648, wana wa Bebai 628, wana wa Azgadi 2322, wana wa Adonikamu 667, wana wa Bigwai 2067, wana wa Adini 655, wana wa Ateri wa Hezekia 98, wana wa Hashumu 328, wana wa Besai 324, wana wa Harifu 112, wana wa Gibeoni 95. Watu wa Bethlehemu na Netofa 188, watu wa Anathothi 128, watu wa Beth Azmawethi 42, watu wa Kiriath-Yearimu na Kefira na Beerothi 743, watu wa Rama na Geba 621, watu wa Mikmashi 122, watu wa Betheli na Ai 123, watu wa Nebo 52, wana wa Elamu wa pili 1254, wana wa Harimu 320, wana wa Yeriko 345, wana wa Lodi na Hadadi na Ono 721, watu wa Senaa 3930. Makuhani wana wa Yedaya wa mbari ya Yeshua 973, wana wa Imeri 1052, wana wa Pashuri 1247, wana wa Harimu 1017. Walawi wana wa Yeshua na Kadmieli wa wana wa Hodavia 74. Waimbaji wana wa Asafu 148. Mabawabu wana wa Shalumu, wana wa Ateri, wana wa Talmoni, wana wa Akubu, wana wa Hatita, wana wa Shobai 138. Wanethini wana wa Siha, wana wa Hasufa, wana wa Tabaothi, wana wa Kerosi, wana wa Siaha, wana wa Padoni, wana wa Lebana, wana wa Hagaba, wana wa Salmai, wana wa Hanani, wana wa Gideli, wana wa Gahari, wana wa Reaya, wana wa Resini, wana wa Nekoda, wana wa Gazamu, wana wa Uza, wana wa Pasea, wana wa Besai, wana wa Meunimu, wana wa Nefusimu, wana wa Bakbuki, wana wa Hakufa, wana wa Haruhuri, wana wa Basluthi, wana wa Mehida, wana wa Harsha, wana wa Barkosi, wana wa Sisera, wana wa Tema, wana wa Nesia, wana wa Hatifa. Akina watumwa wa Sulemani, wana wa Sotai, wana wa Soferethi, wana wa Peruda, wana wa Yaala, wana wa Darkoni, wana wa Gideli, wana wa Shefatia, wana wa Hatili, wana wa Pokereth Sebaimu, wana wa Amoni. Wanethini wote pamoja na akina watumwa wa Sulemani walikuwa 392. Na hawa ndio watu waliokwea kutoka Telmela na Telharsha na Kerubu na Adani na Imeri. Walakini hawakuweza kuonyesha mbari za baba zao wala kizazi chao, kwamba walikuwa Waisraeli. Wana wa Delaya, wana wa Tobia, wana wa Nekoda, 642. Tena katika makuhani, wana wa Hebaya, wana wa Hakosi, wana wa Barzilai, yule aliyemwoa mmojawapo wa binti Barzilai Mgileadi, akaitwa kwa jina lao. Hao waliitafuta orodha yao miongoni mwa wale waliohesabiwa kwa nasaba, wasionekane. Kwa hiyo walihesabiwa kuwa na unajisi. Huyo Tirshatha akawaambia kwamba wasile katika vile vitu vitakatifu sana, hata atakaposimama kuhani mwenye Urimu na Thumimu. Basi hilo kusanyiko lote zima jumla yake ilikuwa watu 42,360. Tena zaidi ya hayo kulikuwa na watumishi wao waume kwa wake, ambao walikuwa 7,337. Kisha walikuwa na waimbaji waume kwa wake 245. Farasi zao walikuwa 736, nyumbu zao 245, ngamia zao 435, punda zao 6,720. Na baadhi ya wakuu wa mbari za mababa walitoa mali kwa ajili ya kazi hii. Yule Tirshatha akatoa kwa ajili ya hazina darkoni za dhahabu 1,000 na mabakuli 50 na mavazi ya makuhani 530. Na baadhi ya wakuu wa mbari za mababa wakatoa na kutia katika hazina ya kazi hiyo darkoni za dhahabu 20,000 na mane za fedha 2,200. Na mabaki ya watu wakatoa darkoni za dhahabu 20,000 na mane za fedha 2,000 na mavazi ya makuhani 67. Hivyo makuhani na Walawi na mabawabu na waimbaji na baadhi ya watu na Wanethini na Israeli wote wakakaa mijini mwao hata ulipowadia mwezi wa saba, wana wa Israeli walikuwa wakikaa katika miji yao.